Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kukipanua kituo hiki. Mmesikia mratibu wa kituo amesema bilioni 7, ni zaidi ya bilioni 7. Hapa tutajenga gorofa, tutajenga jengo la gorofa 8. Jengo hilo litakuwa na madarasa, litakuwa na kumbi wa mikutano, litakuwa na mabweni, litakuwa na karakana. Na ili kufungamanisha kituo hiki na wafanyabiashara wa madini ya vito, tutakuwa na kituo kidogo cha wafanyabiashara wa madini kwenye jengo hili. Bilioni 7 zimetolewa mwaka huu wa fedha unaoisha. Mwaka wa fedha unaokuja zitatolewa bilioni 7 nyingine kwa ajili ya kukamilisha mambo hayo, na mwaka wa tatu zitatolewa fedha bilioni 5 kwa ajili ya kukamilisha shughuli hizo. Na ili mjue, Mheshimiwa Rais hatanii kwenye jambo hili, ametuelekeza tutoe mafunzo ya maana kwa wakufunzi wenu. Hivi ninavyosema, ametupa fedha milioni 716 kwa ajili ya kufundisha wakufunzi wetu. Tayari kwa awamu ya kwanza zimeshatolewa milioni 398 ili tupeleke wakufunzi waende kujifunza kwa watu waliobobea kwenye ukataji wa madini. Nataka niwahakikishieni kwamba baada ya muda mtaona kituo hiki kinabadilika na wala msivunjwe. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka msisitizo mkubwa sana kwa Watanzania kunufaika na madini kwanza kabla ya mtu mwingine. Mheshimiwa Rais anataka kuwaona hao Watanzania wanabadilisha maisha yao kutokana na sekta ya madini. Sisi tulio wizarani, yani mimi, naibu waziri na wasaidizi wetu walioko wizarani, tunatembea kwenye mstari ambao Mheshimiwa Rais ametuchorea. Nataka niwahakikishie ninyi wahitimu wa leo, mko kwenye mikono salama. Mama anayo mipango mingi kama nitakavyoeleza ya kusaidia sekta ndogo ya uongezaji thamani ili iweze kukua. Na mimi sina mashaka mambo haya yatakwenda vizuri. Tumuombe Mungu atupe uzima. Nitawaelezeni mipango tuliyonayo kuanzia kwenye chuo hiki na maeneo mengine.